Na Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti ali hai. Kwa hiyo leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya maombi yetu ya mfululizo, kwa hiyo leo tutahitaji tuende kumwomba Mungu juu ya marafiki. Uhalisia ni kwamba si kila rafiki uliye naye ni bora au ni mwema, hapana. Wako marafiki wengine uko nao wanasubiri uaibike wacheke. Leo nahitaji tuende kumwomba Mungu atusaidie tuwe na marafiki ambao watakuwa ni bora, watakuwa ni wathamani kwenye maisha yetu, na tusiwe na marafiki ambao watakuwa mwiba, watakuwa ni watu wa kutuumiza mioyo. Yaani tusiwe na marafiki wanafiki, tuwe na marafiki kweli. Angalia yule Yuda. Yuda hakuwa rafiki mzuri, japo alikuwa katika hali ya kutimiza unabii, lakini tunajifunza kwake kwamba kuna marafiki wengine wasaliti, wanapenda kuona machozi yako, wanapenda kuona ukilia muda wowote. Kwa hiyo tumwambie Mungu siku ya leo atupe marafiki watakaotupa connection na kazi, watakaotufariji wakati wa mapito yetu, watakaosimama tunapopitia kipindi kigumu, watakaotusamehe kipindi tutakapokuwa tumewakosea. Yaani tumwombe Mungu atupe marafiki ambao watakuwa bora kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuende kumwomba Mungu. Kabla ya kuomba Mungu, tusome kitabu cha Mithali sura ya 22 na ule mstari 24. Anasema ya kwamba usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Kwa hiyo tuende kumwambia Bwana ili kwamba